Tumweke kwenye kibonzo huyu mwenye hii amefanya photoshoot na gauni lake na ule mbwa kama yes, huyo unaomwangalia hapo kwenye screen, namaanisha huyo, si tumwekee kwenye kibonzo.
Who? Oh my God, Nisha Bebe.
Yes.
Sio kasema Nisha ukamaanisha Nisha Films, Nisha Bebe.
Yes.
Nisha ni mwigizaji mzuri sana, napenda anavyoigiza. Ni mchekeshaji kwa hapa kwetu Tanzania. Nafikiri ukimwangalia tu unasikia kucheka hata kama amevaa tu mavazi ya kawaida. Yaani ukiangalia tu sura yake ni kama useme umwangalie Joti sasa hivi au umwangalie Majuto sasa hivi au kwa Marekani huko umwangalie Amy Schumer.
Kwa alikuwa anafanya comedy hapo. Kwa hiyo Nisha na Joti na Mzee Majuto lao moja.
Yaani ukiangalia tu sura zao zimekaa kuchekesha. Sasa kwa sababu umeona photoshoot ya Nisha, sikuelewa Nisha ulikuwa unataka kufanya nini kwenye hiyo photoshoot? Maana umevaa gauni la bibi harusi with a crown, alafu pia vile vile baada ya hapo isitoshe ukaamua kutuchukulia
Kile kina ni kimbwa.
yule mbwa, sijui ulienda kuwazima kwa Wema, ulienda kuwazima kwa James au kwa nani, ukamleta kwenye photoshoot na ukapiga naye.
Kile kipapi.
I don't know what is happening there, au ni kitu kingine kinakuja kipya.
Hii stunt sijaweza kuielewa kabisa.
Mimi sikuelewa kwa mbwa, lakini gauni la harusi lilikuwa zuri. I like the part here. Nilipenda, yes, kama off shoulder, alafu hapa ilikuwa kama ina lace.
Kama off shoulder fulani hivi. Yeah.
Nilipenda sana na hapa katikati imemwagika, ambao mtu yoyote ambaye ana harusi au kama una harusi unanitazama hivi sasa, unaweza ukavaa ile gauni kama una little bit kind of big tummy, inamaanisha tumbo kubwa kidogo, unaweza ukavaa ile gauni na likaficha tumbo lako, au kama una shape kubwa hutaki wakwe zako pia wakuangalie, ikawa vizuri pia. Lakini kwa Nisha,
I'm done na huyu mkaka.
I don't understand the photo shoots kwa kweli, mbwa na hii gauni